Kama unataka ubadilishe maisha yako, ukitaka kuyabadilisha kabisa, ni lazima uanze kubadilisha akili yako au fikra zako, la sivyo utafeli. Unajua mtumishi, kuna watu wanashindaga hii michezo kama jackpot bingo.
Bahati nasibu.
Yes, bahati nasibu.
Yeah.
Lakini baada ya muda mfupi unashangaa baada ya mwaka mmoja mtu alishinda bilioni amefilisika. Ni jambo gani ambalo huwa linatokea? Jambo ambalo huwa linatokea ni jambo moja. Kwa huyu mtu maisha, akili yake ilikuwa bado inawaza 200,000 au labda inawaza 50,000, 100,000, inawaza hiyo hela, kipato cha hiyo hela kwa mwezi.
Yes.
Ghafla amepata bilioni 1. Kwa hiyo yeye hajui anavoshangilia. Wakati anashangilia anafurahia, yes, nimeshinda hela, nimeshinda hela. Akili yake inasema hapana, hili jambo sio sahihi. Hili jambo sio sahihi. Level yetu ni 200,000, level yetu ni 100,000. Na saa hiyo hiyo shetani anaweza akatumia neno la Mungu. Neno la Mungu linasema mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa maana ndo akili yake inavyowaza, ndo alivyoona akilini mwake. Unatakiwa mtumishi wa Mungu, unatakiwa uelewe kwa kila kitu kinajengwa mara mbili.
Yes.
Kinaanza kwa kujengwa akilini, alafu ndo kinakuja kujengwa kwenye uhalisia.